Kwa nini Mungu auwe Betty Bayo? Kwa nini hakuniua mimi? Kwa nini Mungu auwe Betty Bayo? Kwa nini hakuniua mimi?
So guys, kuna wenye watasema hii ni pombe, kuna wengine watasema huu Pastor Kanyari ako depressed. So guys, nataka tusikize mpaka mwisho alafu mtaniambia maoni yenu.
I'm old. She was young. Mi watu wanasema mimi ni mbaya, mimi sijakufa. Si Mungu ananiua mimi, mimi mbaya.
Yes, huyu ni Prophet Kanyari na mi huwa nashindwa kwa nini Prophet Kanyari hakuwa na mourn sister vile ameamua kumourn Betty Bayo. Imagine she can't, sorry, he can't even allow Betty Bayo to rest in peace. Kila saa kukinyamaza tu anakuja na maskando. Saa hii amekuja akiwa mlevi, sijui ni depression imemforce. Anasema afadhali yeye angekufa na Betty Bayo abaki. Oh my God, mpaka nimemhurumia.
Watoto wangu, watoto wangu, I feel bad for them. Mimi nilikuwa financial, I was giving money wafanye chenye wanafanya, but content kwa mama yao. Mungu atusaidie. Nimenunua nyumba ya wao wakae, nitaweza tumia pesa mingi sana wao wakae, wako wazima, but
Sijui kama Kanyari amekunywa ama ni ugonjwa ako nayo. Sijamuelewa. Guys, what do you think? Hebu mniambie hapo kwa comments. Ni mlevi ama ni mgonjwa ama ni nini? Haina huyu prophet atatuonyesha mambo yake, asitake nicheke kidonda yangu ipasuke akiwe. Yaani huyu ni prophet mzima anakuja live kama amelewa TikTok. Alafu mniambie huwa anahubiri saa ngapi? Huwa na ai. Na mbona lakini huyu jamani kama alikuwa amependa Betty Bayo ama alifikiri Betty Bayo maybe in future atakuja kurudi. Aish.
that spiritual mother haitawahi kuwa. Taacha mama yao haitakuwa. Betty Bayo dead. I don't imagine. Ameimbia 11th hour, ameimbia Mungu, amekuwa na kufunga, anaomba baada ya kufa. This life no balance.
Yaani Prophet Kanyari amemourn Betty Bayo kuliko hata Tash. Na Tash ndiye alikuwa amekaa na yeye for long. Anyway guys, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Tuombee tu Prophet Kanyari at least heal. If at all he is not clout chasing, tumuombee manzi. Hiyo kitu kama ni real inaweza mgonga vibaya sana aki we.
It is painful, very painful. But let me tell you, watoto wangu Sky na Dani, whatever ile chenye wataka nitawapea.
Alafu kitu ingine, huyu prophet kwa nini hakuwa ameoa? Mbona vile Betty alimove on, ni nini ilimfanya asioe? Sasa anaendelea na kuzeeka bado hajaoa. Kazi yake ni kukimbizana na akina Kawira, Nyawira, sijui Marion Sanaipei, Naipei, whatever. Ataoa lini? Unajua sahii angekuwa na bibi, at least angekuwa na mkeep busy, anasahau na Betty Bayo, anasahau na hizo madepression. Lakini sahii kama ako single, hiyo depression itamuhit na itamuhit vibaya. Kama nyinyi mnaona aje by the way?
I'll act both mom na father.
Sasa ata act both mom na father na ashapeana watoto. Watoto si wako na Tash. Anashindia nyumba amenunua, nyumba amenunua. Kwani hiyo nyumba yake inakaa macockroach ama inakaa nani? 90 million. Hai.
Mwenye ataoa Sky, mwenye ataoa Dani, ataolewa na Dani. Mjue hivi, nitawapatia kila kitu.
Yaani huyu pastor yeye anaona tu mwenye ataoa Sky, mwenye ataolewa na Dani. Na yeye mwenyewe hajaoa. Hai, does it make sense? Haina yeye huyu pastor vane. Anyway, Mungu atamuonekania.
Nitawapea everything. Mmeona njiro nikipeana vitu, pikipiki, whatever. Nitaua mtu because of my children.
Mmesikia hiyo statement? Kanyari ataua mtu because of the children. Kwa hivyo mtu asijaribu kucheza na watoto wa Kanyari. Ni wa Kanyari ama ni wa Tash? Anyhow.
I'll fight. That's my blood. Mama yao hayuko. Mungu angeniua mimi, ndio mwenye dhambi, mimi ndio watu wanasema mimi ni mbaya, angeniua mimi, angeua huyo mwenye
Hai, Mungu akuue na anataka ukonikoni watu.
ameoka, lakini akakufa, mimi nikabaki. Sasa nimebaki. I'll fight everybody. Watch me. Pastor amenyamaza, hajanunua nyumba ya 90, nimelipa by the way.
Umelipa lakini inakaa nani hiyo nyumba? Kwani inakaa nani hiyo nyumba? Unashindianga kusema 90 million, 90 million, sijui Lavington, Lavington. Kwani hao watoto wataenda kukaa peke yao ama watakaa na nani? Si hata afadhali wakae na Tash. Juu sahii naona wamenona, si eti upeleke watoto huko waanze kukonda tena. Ama namna gani wa Kenya?
Nimelipa kila kitu. Nimeweka kesho naenda kuangalia nyumba yangu iko na nini. Ati Marion, what is Marion? Wakileta shida Sky na wapiga makofi. Sky ndani akileta I slap them.
We, so guys, before tumalize hii video, ni message gani yenye uko nayo kwa Prophet Kanyari? Na pia ni message gani yenye uko nayo kwa Baba Tash? Kwa sababu unasikia Kanyari anasema nyumba already ameshalipa na atachukua watoto wake. Na tunajua watoto wako kwa Tash na tunaona wanaendelea vizuri. So wewe maoni yako ni gani kama mtazamaji wa The Ivano TV?